Leo nasema kwa
Unakimbizwa vile na nini huko?
Kazi yangu mke wangu mimi nishaharibu tayari huko.
uchungu, usije mjini,
Naona baba vile una kipochi. Sinaga pochi kama hiyo. Tayari vile umeshaiba huko, si ndio?
usije mjini.
Fresh.
Mzee Kijoka, baba wa famili,
Eh, sawa sawa kabisa. Ndio.
analea mabinti lakini hakuna amani.
Kuiacha hiyo kazi ama kuachana na mimi.
Kila siku ni kelele, ndugu yangu, jiuna ndoto na
Kwema. Ah, umekaa kwa muda?
Niko hapa dakika 15 zimeshapita tayari.
Sawa. Ila kuna kijana nimekutana naye hapa. Namwamini sana. Wao wawili. Nataka tufanye nao kazi.
Unawaamini vipi hao vijana?
Hao vijana nimefahamiana nao muda sana. Kwa sababu hata michezo ya kitoto nimecheza wote. Ina maana mpaka wazazi wao wananifahamu. Na maisha yalivyowapiga kwa jinsi walivyonihadisia.
Sawa. Sasa mkuu, vipi kuhusu kodi?
Jambo dogo, mimi mwenyewe nimefikiria. Kutokana na watu wameshaanza kutuzoea kazi zetu na kodi ushazijua, tunabadilisha. Sasa hivi tunaingia mfumo wa hotpot pamoja na vibegi vidogo vidogo.
Hiyo itakuwa iko poa
Kabisa. Alafu katika wale vijana wawili, mmoja nitakupatia wewe ufanye naye kazi, alafu mwingine nitadili naye.
Hiyo imeisha.
Haina shida. Alafu hii sehemu sio kukutana mimi na wewe mara kwa mara, kwa sababu unajua kazi zetu. Tutaonana wakati mwingine.
Sawa.
Usije nini ndugu yangu, jiuna ndoto na maumivu. Niliacha jembe nikaja kutafuta, leo nasema kwa uchungu, usije mjini, usije mjini. Mzee Kijoka, baba wa famili.
Mke wangu ndo kama hivyo nimekuita. Unajua siku nyingi sijakuwepo hapa. Kwanza nilikumisi sana. Kiasi kwamba nilivyokuwa huko mimi nilikuwa sina la kufanya, kawa nakufikiria muda wote wewe, muda wote nakufikiria. Sasa leo nimerudi. Lakini kurudi kwangu rudi tu kwa amani. Ila kitu hiki kimoja. Wale watu walinifanyia mimi matatizo ajabu ajabu wale. Situlii, nikakaa, nikalala kwa raha, sili msosi nawafikiria wao muda wote. Sasa nataka nihakikishe kila kinyambolelo kilichokuleta matatizo matatizo, wale wote walionizunguka nataka nibambanye mmoja mmoja, nikanyage chini. Na nikishamaliza swala hilo kwangu utatulia kwa amani.
Habari hizo mimi ndo sistaki. Umkamate mtu umbambanye umshike, ndo nini? Wakati nimeshakwambia umerudi, tukae hapa tuangalie familia yetu. Sasa umbambanye umshike, nini shida? Hmm? Eti sasa mimi nakwambia hivi, mambo haya mimi siyawezi. Nataka uyaache. Tena uyaache sio kuanzia leo, kuanzia sasa hivi. Na ikitokea umerudia, nabeba kilicho changu naondoka zangu kwetu. Upo? Kwa sababu sijaona hapo shida mpaka wewe ufanye mambo haya. Nadhani umenielewa wewe bwana.
Mke wangu, mke wangu.
Nakwambia hivyo.
Sikia.
Usije nini ndugu yangu, jiuna ndoto na maumivu. Niliacha jembe nikaja kutafuta, leo nasema kwa uchungu, usije mjini, usije mjini. Mzee Kijoka, baba wa famili, analea mabinti lakini hakuna amani. Kila siku ni kelele, maneno makali, dada kwa dada, Mapambano hayakomi. Nyumbani jela, mzee anachoka, anapiga moyo konde, lakini hajawahi toka. Anajiuliza, nilikosea wapi? Watoto weke wa kike hawataki kuelewana. Usije mjini ndugu yangu, jiuna ndoto na maumivu. Niliacha jembe nikaja kutafuta, leo nasema kwa uchungu, usije mjini.
Ah, kaka pia. Fresh.
Harakati vipi?
Fresh, naona kimya.
Ah, tupo ndugu yangu, mihangaiko mihangaiko tu hapa.
Fresh. Bwana nimekumbuka. Bwana ndevu mbili anakutafuta balaa ya.
Mimi sijamfanya kitu.
Ishu wapi analalamika wewe pesa zake umechukua? Kwani wewe jambo gani la maana ambalo umemfanyia mpaka awe analalamika? Maana anakuja mpaka kijiweni pale. Isitoshe analalamika kapasta mimi kunifanyia hivi kweli?
Kwanza kabisa sisi sote watoto wa kiume, ushaona. Na kama watoto wa kiume inabidi kunitafuta mimi kama mimi. Kama ana jambo itabidi anitafute anambie, kuliko kutangaza tangaza watu inakuwa haifai.
Sio vizuri, wewe mtafute umalizane naye. Unajua masuala ya utapeli utapeli bwana kapasta sio mazuri haya.
Sasa ina noma hiyo limeisha ndugu yangu, mimi nitamtafuta yule kufanya jambo.
Basi sawa, mimi nijajua hapo mara moja kama vipi baadaye.
Usije nini ndugu yangu, jiuna ndoto na maumivu.
Basi poa poa bwana.
Niliacha jembe nikaja kutafuta, leo nasema kwa uchungu, usije mjini. Usije mjini. Mzee Kijoka, baba wa
Babako nimemkuta?
Hiyo ndo salamu.
Wewe koma ilishikilie.
Wewe kichani. Salamu sikusalimie. Ili weje?
Yaani watu kama nyinyi ndio nawapenda kwa sababu ndio saizi yangu. Msiopenda kubeba kwa sababu mshazoea kutembea. Nimekwambia Dakalunde hayupo.
Sasa sikia. Naona wazazi wako ndio waliokufunda. Waambie ndugu zako. Kama sio ndugu yako, ndugu zako kwa mzima ambao upata taarifa. Nakwambia hivi, nataka hela yangu. Waambie ndugu zako nataka hela yangu. Dada yako sajifanya kichaa, sajifanya mwendawazimu, yeye sajifanya mvuta bangi, mwenzake mimi nalipuliza. Nataka hela yangu.
Hiyo hela ulimpia wapi?
Hiyo hela nimpia hapo. Hujui dada yako akijumbe? Hujui? Na kuja kuleta hela mchezo basi ndio mwingine unaipokea. Sio wewe. Sasa eti hela nimpea wapi? Nimpea kwenye makalio.
Dadangu hayupo. Na hizo hela nikupo napokea nampa yeye. Na upokuwa unakuja hapa kuleta hizo hela ulikopa uleti kwa makelele kama hivyo. Hiyo kudai usije kudai hapa kwa makelele. Na kama kutaka kupiga makelele msubiri huyo yule ukopo nampa hela ndio umpigie makelele.
Hey, mdogo wangu naona unijui. Mimi kichaa tena ndo tuloka milembe. Sijui unanielewa. Naona wamekufunza ili ukija hapa mtu akija kudai hela yake awe wewe na wewe uwe kichaa uwe chizi. Sikia nikwambie, mwambie huyo ndugu yako kama yuko ndani unamfungia mlango, mwambie kibisa amekuja na amekuja kwa shari. Sijaja kwa ustaarabu hata kidogo. Nilikuwa naleta hela yangu hapa mnaipokea kwa vigelegele na sherehe. Leo kuja kupokea hela yangu mnakuja kuniletea gubu. My dear, mimi kichaa. Tena mimi mwendawazimu, mwambie dadako naondoka. Naondoka ila nikirudisha tena mguu hapa mtanijua.
Haya, unachelewa, toka.
Unasemaje wewe?
Toka kwetu kabisa kutia mwizi.
Usije nini ndugu yangu, jiuna ndoto na maumivu.
Toka. Toka.
Niliacha jembe nikaja kutafuta, leo nasema kwa uchungu, usije mjini.
Toka, toka, nenda. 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 Toka.
Uwe dada, kavu.
Toka.
Yaani wewe shenzi.
Nenda, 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 nenda uko usipige makelele hapa, nenda.
Makelele kwenye hela yangu.
Tumepumzika kuja kupiga makelele.
Wewe usinitie kichaa, umesikia?
Hela yako shilingi ngapi? Wenyewe hapo huko utakuwa wewe.
Wewe shilingi ngapi?
Eti hela, hela uko nayo wewe.
Wewe dada yako alifungia ndani.
Umepauka. Nenda, nenda, kuna hela hapo.
Nimepauka. Sasa utajua.
Kama unataka maji ya kunywa yako lakini sio hela.
Yeah, nimekufanya kazi kuanzia asubuhi mchana mpaka jioni. Nitapata hela yangu kwa jasho. Sasa nakwambiaje?
Ungekuwa unataka kuweka ungeweka huko kwako. Hapo kuna nani, kuna moto huko usema ukiweka kuteketea.
Naondoka. Naondoka. Hela yangu naitaka.
Haya, toka.
Kila siku ni kelele,
Jitenda
Toka.
maneno makali,
Hela, hela. Wenzako wameweka benki, wewe huja kuweka huku.
dada kwa dada, mapambano hayakomi. Nyumbani jela, mzee anachoka, anapiga moyo konde, lakini hajawahi toka. Anajiuliza, nilikosea
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Walfajr wa layalil ashr washafi'i wal watr wal layli idha yasir.
Mume wangu,
Naam mke wangu.
yaani kuna jambo kwa nataka nikwambie. Yaani siku hizi mdogo wako amebadilika sana. Jana nimepika chakula nimemwekea, alafu hajarudi mpaka leo asubuhi chakula amechukua ameenda kukimwaga. Alafu ukiachana na hilo tena, yaani siku hizi kama mtu ajabu kweli, yaani anavaa mavazi ya ajabu, yaani nguo, yaani haeleweki tu kiufupi.
Aisee. Mke wangu, hili tatizo mbona ungeniambia muda mrefu ningelishughulikia. Umeona? Kwa ina maana mimi ninaemea, mke wangu unapika chakula haji kula, ina maana mpaka asubuhi umekimwaga chakula. Aisee. Huu mtihani kweli kweli. Basi haina shida mke wangu. Mimi nafikiri hili nitalifanyia kazi na mambo yataenda sawa inshallah. Haina shida. Sawa sawa. Naona upo ndani hapo kidogo.
Eh.
Basi inshallah, mimi ngoja niendelee kusoma Qur'ani hapo. Hal fi dhalika qasamun lidhi hijr alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa thamud.
Usije nini ndugu yangu, jiuna ndoto na maumivu. Niliacha jembe nikaja kutafuta, leo nasema kwa uchungu. Usije mjini.
Dogo vipi?
Usije mjini. Mzee
Vipi mboi, mbona dogo nyingi hapo wenyewe? Mbona ongea mbuli una shida gani?
Miso dida mpaka nimpe taarabu mdogo wangu.
Mdogo unaongea mbuli hapo wenyewe tu unaniambia wewe dida wenyewe unaona shia vile meno nimesha kweli kitambi. Vipi unamtafuta nani?
Kapasta.
Kapasta mimi fundi umeme mboi.
Kapasta mwanangu, hapo wewe unaonekana mdogo wangu, yani mdogo wangu watatu ujue.
Kapasta ndo nani? Hi, mjomba vipi? Mdogo wako ati kwa unaniambia na mimi unanifuga kama wadogo zako.
Eh.
Oa mjomba sitaki dharau, vipi sana na mzigo hapa tuwafanyaje?
Mzigo gani mdogo wangu?
Huo hapo chini.
Hapo unaonekana mdogo wangu wewe unaelewa ujue na mama eh. Hem tulia mdogo wangu.
Unaelewa na mama? Wa mboi, sitaki dharau. Mimi siongei sana, siongei mbuli. Unafanyaje kuhusu mzigo?
Mzigo upi unaotaka wewe?
Huo hapo na huo hapo.
Hamna mzigo hapa.
Kwa hiyo nini? Hizo pipi za mtoto oa mjomba nini action?
Eh. Action gani unaweza?
Unaniungia ungi.
Mimi siungi, sina hela.
Ungi. Oa we.